Karibu sana katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo bana, tutakuwa tukijadili mambo ambayo yanaweza yakatupatia mshiko. Tutajadili namna ya kuzitambua fursa za biashara katika eneo ambalo upo. Namna gani unaweza ukatambua hapa ninapoishi hapa, naweza nikafanya biashara fulani. Labda naweza nikauza karanga, labda naweza nikauza vitumbua, naweza nikauza nguo ama duka la vitu vya urembo na kadhalika. Utajuaje juaje ile eneo kwamba linahitaji biashara ambayo unaitaka? Niko na ndugu yangu Florianus Mukianuzi, amekuwa ni mtaalamu na mshauri mkubwa kabisa biashara. Kimsingi mara ya mwisho Mukianuzi, karibu sana.
Ndio, asante sana.
Uliofunza watu na kuambia mshahara shilingi ngapi unatosha, na tukaona mshahara ni sio mshahara, mtaji, si ndio?
Ndio. Mtaji. Ndio.
Mtaji wa shilingi ngapi unatosha.
Ndio.
Sasa baada ya pale, ili ni kama tuendelezo kwamba mtu mpaka mwenye 20,000 anaweza ukawa ni mtaji wake, mwenye 30,000, 50,000 na kadhalika.
Ndio.
Sasa moja kwa moja tukianza na maeneo ambayo tunaishi, kuna jambo ambalo unaweza ukaanza kutuambia kama ndugu mtaalamu.
Naam. Sehemu ambapo unaishi ndio mada yetu, unaweza kufanya biashara gani? Kabla sijaenda mbali sana, nataka kwanza nitofautishe biashara na wazo la biashara. Biashara kama una duka, unauza karanga, unauza ubuyu, una mamantilie, ni biashara. Sasa unafanyaje biashara hiyo? Unauzaje ubuyu wako? Kwa mfano, mtu mwenye duka la rejareja na supermarket ni biashara moja. Ile ni biashara ya rejareja yote. Lakini jinsi wanavyouza ndio inatofautisha haya maduka. Kwa hiyo wazo la biashara ni kwa namna gani unafanya biashara yako, ndicho huwa kinatofautisha biashara moja na biashara nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo kwanza ni walati watu wangu kwamba unapofanya biashara uweke wazo lako ndani ya biashara. Usifanye biashara ili mradi.
Okay.
Uweke wazo litakalo kupambanua na watu wengine.
Nyingine.
Kwa hiyo basi tuje kwenye eneo unapoishi. Ujue kwamba ukiamua kufanya biashara kuna vitu vitatu vya msingi sana vya kuzingatia.
Naam.
Kwanza, ile biashara wewe mfanyaji biashara unaichagua kama kitu cha kukupigisha hatua moja katika maisha, katika kipato, au ni biashara ya ndoto yako. Kwa hiyo kati unajipanga, jiulize maswali na uelewe kabisa. Kwa mfano, jambo la pili nitaongelea sekta zinazokuwa na sekta ambazo zinavuta mapato ya uhakika. Kwa mfano, tukiangalia kiuchumi, sekta ya usafirishaji inakuwa kwa haraka.
Naam.
Ina maana katika mnyororo wa thamani wa spare hata za pikipiki tu utapata biashara. Hata kama ukiamua kuuza oili utapata biashara. Hata kama ukiamua kuwa fundi, kama wewe unajua utaalamu wa pikipiki, utafanya biashara. Ukijiingiza kwenye mnyororo wa thamani, watu wengi humu barabarani wanasafiri.
Yeah.
Ina maana ukijiingiza kwenye usafirishaji wa namna yoyote ile, lazima utafanya biashara. Chakula, kila mtu anakula, lazima utafanya biashara.
Sasa.
Mavazi, lazima utafanya biashara. Unaona, urembo huwa unajitokeza sawa, lakini tunataka kuangalia kwamba vitu vya msingi kwanza. Kitu cha pili, sekta zinazokuwa, sekta nyingine inayokuwa kwa haraka ni mawasiliano.
Okay.
Kila mtu lazima atatumia vocha. Kwa hiyo mtu atakayeuza vocha lazima atafanya biashara. Wateja wao ni sekta inayokuwa kwa haraka hiyo. Kwa hiyo kitakachofuata sasa, hii vocha wewe unaiuzaje?
Ehe.
Kuna mtu ambaye yeye yuko dukani ametangaza anauza vocha. Kuna mtu ambaye kawaajiri vijana wake wanne amewatuma stand wakauze vocha kule stand.
Wakauze vocha. Ndio.
Kwa hiyo wewe upo umeingia kwenye gari uone duka, unaona kijana anapita na lebo na vocha, kumbe ni vijana wameajiriwa na mtu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo muda wowote kuna mwingine anaenda kwenye maofisi, mkitaka vocha nipigie. Mtu akipiga anamrushia. Jioni mahesabu wanafunga, anaanza kupitia kuzungukia hela zote alizokuwa anasambazia vocha.
Ni tofauti na yule kaa dukani.
Ni tofauti na aliyekaa dukani, ni tofauti na mtu aliyeenda stand. Kwa hiyo wazo la biashara ndo linaingia kwenye biashara.
Naam.
Sasa jambo jingine ambalo tutafanya, wewe je, unayefanya ile biashara, sawa, upo katika hatua gani ya maisha? Unatamani kufanya biashara katika sekta ya usafirishaji au unafanya kwa sababu unatafuta riziki? Vitu vyote viwili vinaruhusiwa. Kuna wakati umebanwa, una mtaji wako wa 200,000, unabidi utengeneze maisha yako, unatamani kuwa na saluni, sawa, Unayo 200,000, utaanzisha saluni ya 200,000 just kwa sababu tu unataka saluni, wakati ungeweza kutengeneza juisi nyumbani na blender ya 70,000, ukaenda masokoni ukaanza kusambaza juisi na ukahesabu faida.
Hapana. Eh.
Na usijisikie mnyonge unapokuwa unafanya biashara ambayo wewe huipendi. Ujue kwamba hii ni hatua. Mimi natoa mfano pia kama ajira za house girl.
Eh, eh.
Ile huwa ni ajira ya hatua ya mpito. Huwezi kuwa house girl mpaka umezeeka. Lakini kipindi kile inakufikisha hatua fulani, unaiacha, unaenda sehemu nyingine, unaacha, unaenda sehemu mpaka unafikia kwenye vitu vya ndoto yako.
Fulani.
Kwa hiyo fanya biashara ujue kwamba hii biashara ni ya mpito, inanipa balance ya maisha. Ukimaliza, fanya biashara ya ndoto yako sasa, kwamba jamani, mi balance hapa nimepata.
Aha.
Sasa mimi huwa nina ndoto ya kampuni ya ujenzi.
Eh.
Sasa uje, we kampuni yako ya ujenzi unataka uifanyeje? Unaitengenezea na nini mkakati. Sasa jambo jingine ambalo la msingi sana ni namna ya ufanyaji biashara.
Aha.
Sasa wewe umejiangalia, kwa nini unafanya biashara? Ni kujipa balance ya maisha au ni ndoto yako? Watu wanaofanya biashara za ndoto zao hatuwapangii, kwa sababu ni ndoto yako.
Hawapangi. Eh.
Unajipanga taratibu, unafikia level, unafungua kampuni unayoitaka, kwa sababu biashara ya ndoto ina mapito, ina majaribu, inahitaji nguvu, unapambana mpaka mwisho, lakini lazima una kitu cha kukupa balance. Kwa hiyo hao watu ambao wanatafuta balance, tunaweza tukawaambia bwana, balance yako itafutie kwenye sekta inayokuwa, itafutie kwenye sekta ambayo ni ya matumizi ya mara kwa mara.
Okay.
Alafu unapokuwa unaifanya ujue kwamba je, hapa napita au ndo nimefika, usije ukawa mnyonge. Alafu angalia tabia za wateja wako. Tuje kwenye eneo sasa.
Sawa sawa.
Wewe unaishi Masaki, huyu anaishi Manzese, sawa.
Aha. Naam.
Mwingine labda tuseme anaishi Kariakoo, watu wanalala kule.
Eh. Ndio?
Unaona? Ukipita sasa hivi Kariakoo, chakula cha usiku kuna watu ni chapati na chai. Ukipita Masaki kile kitu unaweza usikione, lakini utakuta kuna take away.
Eh.
Kwa kulingana, nyote mnauza chakula, lakini unabidi uwaelewe watu unaowauzia. Kwa mfano wewe unataka kuuza, kwa mfano kuna mabachela wengi wanakaa Sinza, wanakaa Survey, hapo mabachela kutosha tu. Kama wewe utaplani maharage, kuuza maharage yaliyopikwa ukayapaka vizuri, ni idea tosha tu, kwa sababu wengi wakirudi hawana muda wa kuchemsha maharage, lakini wali maharage ni chakula tumekizoea wote.
Naam.
Unaweza ukajikuta unafanya biashara kubwa tu, lakini sasa meet zile standard. Hata kama ukiamua kuchemsha nyama kuwauzia, yeye anakuja anaunga tu, anapika ugali, anaondoka.
Ala kamaliza.
Kwa sababu vyakula vya makopo ukienda nchi zilizoendelea ndio vyakula, hawana muda wa kukaa kuchemsha nyama. Mimi kwa mfano ningekuwa sijaoa, siwezi kwenda kuanza kuweka mkaa, nitoke mkaa, nisafishe sufuria lile, nisugue.
Eh. Ehe.
Kitu kimeshatengenezwa, mimi na mixi na koroga dakika 5 na pakua na kula, tunaendelea.
Bwana we.
Tunataka biashara fulani za namna hiyo kwa kustadi tabia za wateja wako.
Naam. We.
Kwa hiyo popote pale ulipo, waelewe wateja wako.
Naam.
Kama wananunua sukari robo, wapimie robo. Kama wananunua kubwa kubwa, package kilo 5.
Naam.
Wanaweza ukawa na mchele unautoa labda kiela, unaweza ukausort, ukaweka sorted, ukapima kilo, ukapaki. Mwingine anasema kuna rafiki yangu mimi yupo Kamachumu pale, anaitwa Kamaru.
Eh.
Yeye anauzaga mchele ambao ni chenga.
Bwana we.
Ehe. Na ndo wateja wake aliowalenga, wanataka mchele wa bei ndogo, lakini na wenyewe wale wali yetu sisi tunaita mchele tena kwetu.
Wale mchele. Eh. Eh, wale wali.
Au kipusa tunaita hivyo.
Bwana eh.
Kwa hiyo ameona soko lake, hawezi kuwapelekea mchele wa 4,000, lakini supermarket kuna mchele mpaka wa 5,000 kwa kilo. Kwa hiyo waelewe wateja wako, jielewe uko stage gani, elewe uko industry gani ya biashara, ingiza wazo lako ndani, njoo twende tufanye biashara.
Sawa sawa.
Sasa kama bado kuna muda mzuri tuendelee.
Tuendelee.
Jambo jingine, unapokuwa unafanya biashara, tunaenda kwenye ufanyaji sasa wa biashara. Kuna watu wengi sasa hivi imetokea wanapenda sana kilimo.
Ehe.
Vijana wengi kwambia hapa mimi naenda kulima. Wakati sasa hivi ukienda sokoni hamna maembe. Sasa hivi embe ni adimu.
Bwana we. Hakuna nanasi hakuna.
Nanasi hakuna.
Matikiti iko mbali.
Unaona? Kuna kipindi embe mpaka yanaoza.
Ndio.
Kuna kipindi sasa hivi nyanya unaweza kukuta ni shilingi 7,000 sado. Kuna kipindi limeuzwa 2,500. Kuna kipindi nyanya imeoza. Watu wamelalamika sana. Sasa unapotaka kuingia kwenye hii sekta lazima uangalie challenge za sekta. Napenda mnaotaka passion ya kilimo. Je, kama unaelewa uingieje kwenye kilimo? Nenda kwenye storage, utunzaji, ghala. Tuna tatizo sana kwenye kilimo na maghala.
Yeah.
Watu wengi wanapenda kulima lakini hawapendi kuwa kwenye ghala. Kuna kipindi hapa tunakumbuka nyuma kidogo, unga umekuwa bei ghali sana.
Bala, bala.
Bara. Ina maana wale wachache waliokuwa wametunza wana ulelizi kidogo kidogo.
Tuliongea. Yeah.
Tungekuwa tulitunza wengi, wangeendelea kulelizi kwa bei nzuri. Kwa hiyo anayetaka kuwekeza kwenye kilimo leo kijana, aanze na store. Washawishi wakina mama, wakina kaka wanaoishi kule kijijini watulimie sisi. Sisi tuweke store, tupeleke masokoni.
Sasa kwa mfano hiyo store ya maembe utayatunzaje yanayoharibika?
Storage embe iko mara mbili.
Na nyanya.
Nyanya iko mara mbili. Cha kwanza huwa ni mbegu. Kuna mbegu ambayo inadumu sana sokoni, kuna ambayo haidumu. Cha pili, kuna mbinu za ulimaji. Wewe unawashauri kule mbinu za kilimo ambacho kuna mashamba ambayo ni tunaita permanent crop cultivation. Kwa mfano sisi kwetu, kama ukiamua kulima maembe ya kisasa, SUA wana utafiti mzuri tu wa maembe mpaka miezi 6.
Yeah.
Ukiamua kufanya utafiti vizuri, ukatumia teknolojia ya kisasa, tutapata maembe ambayo ni permanent. Muda wote tutakuwa tunaenda tunapata maembe. Ni mara ngapi unaenda supermarket huku yamekata, lakini supermarket yapo. Je, wale wanaoyasambaza kule wanapoyatoa si wanalima kwa kisasa? Kwa hiyo shauri watu walime, wewe sasa unafanya usafirishaji. Na mbinu za usafirishaji zenyewe tufikie hatua watu walete magari ya kusafirisha matunda. Sio tunda linakuwa na damage nyingi, likifika linaharibika kwa haraka. Nyanya kuna usindikaji. Sio lazima tule nyanya ambayo ni mbichi. Tule ile nyanya mbichi kwa hamu.
Viwanda.
Vipo viwanda vya usindikaji, na usindikaji wa nyanya sio tomato sauce. Kuna tomato sauce, kuna tomato paste. Tomato paste ni nyanya ya kopo ambayo unaenda kuitumia kupika mboga. Tomato sauce ni nyanya ambayo unaenda kuila kama chachandu. Kwa hiyo tomato paste ni nyanya unaihifadhi, unaitumia kuunga nyama kwa mapishi. Hii nyingine unaweza ukala vile vile. Sasa ni teknolojia ndogo sana. Watu wajiwekeze huko. Sisi tule kachumbari kwa hamu.
Tunarudi.
Asante.
Bwana sasa, na kama upo vile katika kijiji cha Kashanda hapo Karagwe, kama unafuatilia Hotmix ya TV, kama upo Nyakahanga na Bugene Nyaishozi. Tunarudi muda mchache ujao, usitoke. Bwana, big up sana kama upo Kiomboi Bomani hapo mkoani Singida, kama unafuatilia Hotmix ya EATV hapo Kiomboi. Vile kama ndugu zangu ambao mpo hapo maeneo ya Sokoine, kijiji cha Engwiki, wakifuatilia Hotmix ya EATV kule visiwani Zanzibar, vile vile sijasahau, bila kusahau kwa nyinyi ambao mpo Kilindoni hapo Mafia. Hapo Mafia kuna biashara gani ambayo unaweza ukakaa na kuiwaza na kuona namna gani ambayo unaweza ukapiga hiyo biashara? Nadhani anazungumza hapa ndugu yangu Mukianus Florianus yatakuwa yanakuingia. Sasa hivi ukikatiza kwa kweli unakuta huyu ndio anauza hiki, anauza hiki, lakini kikubwa zaidi sasa hivi ukipita kwenye frame nyingi zimefungwa.
Ndio.
Utanichomekea na ile ambayo unataka kuniongezea. Unataka kuniambia wale watu hawakuwaza mwanzo, japo tuliona wanafanya biashara huko nyuma.
Ndio. Sasa issue iko hivi. Lazima uendane na mazingira. Yawezekana wakati ule soko, yani watu waliokuwa wamekuzunguka labda walikuwa na kazi, wana uhakika wa kuwa wateja wako, na wewe na bidhaa zinazoendana nao. Muda ukaenda, labda kazi hawana, kipato kimeshuka, kwa hiyo mtiririko wa matumizi yao umeshuka. Kwa hiyo basi kama tulikuwa na maduka 10, tunahudumia watu labda 50, wana milioni 50. Kwa hiyo milioni 50 kwa inakuja huku tunagawana. Sasa hii imeshuka ni milioni 20, tukizigawana huku kuna ambaye atatolewa. Kwa hiyo kibiashara liko hivyo hivyo tu, kwa sababu mkija kugawana tutakuta hazitutoshi, kwa sababu tumefungwa pale. Kwa hiyo basi tukishagundua hazitutoshi, lazima kuna baadhi ya watu watatoka.
Watu wanasema survival for the fittest. Kuna watakaoweza kubaki, kuna watakaoweza kutoka. Na kufunga biashara duniani ni kitu cha kawaida kabisa.
Eh.
Issue imekuwa ngumu, funga, usisubiri kupata hasara kubwa. Funga, waza kitu. Wakati mapato ya watu yanabadilika, mfumo wa matumizi pia unabadilika. Wewe nenda na mfumo wa mabadiliko hayo. Yawezekana kuna bidhaa ilikuwa haitolewi kwa sababu walikuwa ni watu wa lika fulani. Sasa lika lao limebadilika, kuna bidhaa mpya zinahitajika, ndo wewe uanze kuzitoa ili uboreshe mzunguko wa fedha yako.
Ndio. Za.
Kwa hiyo hicho ni kubwa. Kwa hiyo kama ukigundua kuna bidhaa yako ilikuwa haitoki, badilisha, weka bidhaa. Ndio maana unasemaje? Waelewe hadhira unayoiuzia, waelewe tabia za wateja wako. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana.
Naam.
Inaweza kukusaidia kubaki kwenye biashara. Pia unaweza ukahama ukaenda sehemu ambapo unaona ile watu unaoenda kuwauzia wanaendana kile kitu unachofanyaje, unachopeleka.
Nacho.
Sasa cha pili sasa, huwa kuna chachu ya biashara. Huu Mtanzania na nchi nyingine tu, hasara zinapokuwa nyingi watu wanakata tamaa, na watu wakikata tamaa uwekezaji unakuwa mdogo.
Yep.
Kwa hiyo lazima tujifunze kupunguza hasara katika biashara. Mzee amestaafu, amefanya biashara, ameferi, hela yake imepotea, maisha yake yamekuwa mabaya.
Bwana.
Mwingine akija hatafanya. Sasa inabidi tujipange kuwa tuna wakonsati washauri wa biashara kama tulivyotoa hapa mwelekeo. Ujue unaelekea wapi. Usiogope kuuza vocha tulivyosema. Usiogope kufungua mama ntilie kwa sababu tu we ni mzee mstaafu. No, kama unaiweza kuimanage, fungua hata sita, waweke vijana wasimamie vidogo vidogo na kusanya kusanya 30 30 unavuta kuliko kuanzisha kampuni kubwa, matokeo yake baadaye kafanyaje?
Ika.
Ikakushinda, kwa sababu wewe unaenda kwamba ni ndoto yako. Wakati inabidi sasa hivi uwe na balance. Hivyo vitu nataka nikitofautishe kabisa. Tukubali kwamba kwenye biashara kuna biashara za kukupa balance, kuna biashara ambazo ni ndoto yako.
Yeah.
Kwa wafanyakazi, kuna watu wengi wanafanya kazi na wanapenda kufanya biashara. Mfumo wa ufanyaji biashara ni mzuri, na mimi kwa kweli ningepata tu nafasi hata ya kuwa waziri wa biashara.
Eh.
Masuala ya wafanyakazi kuwazuia kufanya biashara watumishi wa umma wa ngazi za juu si kitu sahihi.
Eh.
Wao wana uwezo mkubwa wa kukopa hata bila dhamana. Wana cash flow ya uhakika. Kwa hiyo wana uwezo wa kupata mtaji wa uhakika. Wana uwezo wa kutengeneza taasisi ambazo zikaajiri wadogo wetu kwa uhakika. Mimi tena ningetaka kwamba afisa yeyote wa ngazi kubwa lazima awekeze kwenye kampuni ndogo ili azalishe ajira kule chini.
Okay. Yes.
Kwa sababu wewe mshahara wako unaweka wapi? Unavyombana asifanye biashara, anaanza ufisadi, anafanya biashara ya tunaitaga black market business. Kwa sababu ukimjua tu ni kama ni kosa fulani. Iwe bai, waache wao watu wafanye biashara. Wabunge hela wataziweka wapi? Mawaziri pesa wataziweka wapi? Wafanye biashara kubwa zionekane na ajitangaze. Mimi na mtu hatupaswi kuwa na mtu mtumishi wa umma wa ngazi ya juu hana biashara, lakini anatupangia sera za biashara. Atengeneze hicho kitu ili wakati mwingine kiwe kivutio kwake, aache kufanya kazi kwenye serikali, ahamie kwenye kampuni yake, vijana wadogo zetu waende kuziba nafasi yake. Kwa hiyo anaweza akatengeneza kule ajira, akahama akatengeneza ajira huko. Kwa hiyo kama kweli tunataka kujenga uchumi mzuri wa viwanda, hawa waajiriwa ambao mkopo miaka 5 ya kwanza ananunua gari, miaka 5 ya pili anajenga, miaka 5 ya tatu anajiweka sawa, miaka 5 mingine anafanyaje? 5 mingine anafanya kazi mpaka miaka 60.
Yeah.
Hii miaka 20 ya kwanza okay, thank you. Ana miaka labda 50. Je, hii 10 mingine hiyo akikopa hela anazipeleka wapi?
Tap.
Tuwaambie wafanye biashara.
Huo mjadala na joto kwa mkubwa sana.
Anyway, tusende mbali.
Ya, nilikuwa nakwambia tu hata ile sheria, ule mswada bado unaona haujaguswa.
Haujaguswa.
Tulisikia unakuja.
Lakini unaendaenda.
Yeah.
Wafanye biashara. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wafanyakazi wajifunze kufanya biashara na wajifunze kufanya biashara za kisasa, kwa sababu wameshapata opportunity ya wao kupata mtaji wa uhakika. Wafanye mambo yao kwanza.
Okay.
Wapate mtaji, wanaweza kuungana hata wanne, milioni 10 10 na milioni 40, wakatengeneza kiwanda. Alafu sasa nataka kufundisha kidogo namna ya kufanya biashara endelevu. Tumekupa mawazo.
Naam.
Biashara endelevu inafanyikaje? Hata kama una mama ntilie, fungua account bank, sajili jina la biashara, weka kumbukumbu za biashara yako, kila baada ya miezi 6 jipe taarifa.
Okay.
Benki ikujue wewe mzunguko wako ukoje.
Faida kwa maduka, watu hawajui kupiga faida za maduka. Bidhaa zote ukiingiza, jua katika kila 1000 faida yangu ni shilingi ngapi. Kama shilingi 100 ina maana ni 10%. Ujue faida ni 10%, 15, 10, 15. Kama faida ndogo ni 10%, kila mauzo utakayouza 10% ujue ni yako.
Okay.
Ile 10% ipigie mahesabu. Nusu natunza mshahara wangu, nusu naendelea kubalance. Mwezi umeisha, ile uko unatunza unaweza ukarudishia mtaji, lakini ujue faida yako ni kiasi gani. Alafu ina maana kwenye akaunti yako ya akiba yako ni salary account yako, ingawa una duka, lakini na wewe una salary account, una business account. Watu wa benki nao watusaidie kuwa wanawafundisha, wanawaamini sana kuliko hata sisi maconsultant. Wawafundishe hivi vitu. Mfanyabiashara mkubwa hana salary account. Uwe na salary account yako, una business account yako, benki ikujue iweze kukupa huduma. Naongea kidogo kwa mara ya mwisho. Naibu waziri wa vijana amesema tuweze kumsaidia mtu mmoja mmoja, ingine hata kwenye vikundi huko ambapo unaweza kukopa hata bila dhamana.
Naam.
Tujifunze kufanya biashara endelevu ili tusaidike na fursa zilizopo.
Sawa sawa. Bwana, nimeona kati za mua hapo director. Unakunywa juisi ya mua?
Ndio. Tunakuja sana.
Vile navyo ni viwanda bwana. Kwa mujibu wa mzee Mwijage, ni viwanda vile.
Ni viwanda vile. Ndio, ni viwanda kweli.
Miwa.
Wanaweza ukapackage wakaweka hata kwenye fridge tukawa tunanunua supermarket hivi.
Tunakunywa juisi za miwa. Nasikia zinasaidia saidia vitu fulani. Bwana, big up sana.
Asante sana.
Naam, mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.